Muzinda.
Katikati ya giza,
Nyumbani kwa Simba la Masimba Sengo, mgeni huwa haji bila taarifa. Natumaini ujio wako ni wa shari. Basi karibu kwa Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari. Napenda vita kuliko kula. Haya, kibibi cha Turini, nini kimekuleta kwa Simba la Masimba Sengo? Au unataka kushenyentwa? Asharara.
kati ya giza.
Eh? Kibibi cha Turini, kumbe uko serious? Hapana, ushindwe mama.
Vipi? Mbona mnakimbizana? Kuna nini?
Basi tu nilikuwa nakimbizana na mzee Baba Sengo, yani bado kidogo kimlambe. Na kama unavyojua mi napenda mambo kama haya, kuona hatima yake, mi na enjoy na fly sana. Sasa mbona unanisikitikia? Kuna shida au?
Hakuna shida, ila kama utaendelea na hiyo tabia yako, basi shida itakuwepo, na siyo shida tu, ni zaidi ya shida.
Shida ipi tena hiyo? Maana mwenzako vitu kama hivi napenda, yani najikuta na enjoy. Mwenzako napenda kuona mambo hata yasiyonihusu, yani mimi najisikia burudani. Si unajua tena mikala gold.
Mwadiradira, nisikilize mwanangu, nikwambie, siku zote mtaka yasiyotakwa basi atamtaka yeye.
Mbaya hiyo ndio. Aha, kicheko na lana. Kudadadeki. Naijua hiyo mimi naijua. Yani take yapi mimi? We, narudi zangu home, sitaki matatizo na mtu. Narudi nyumbani, nani ataka mpwembwe mimi?
Yapaswa ukae mbali sana na Sengo. Kwa taarifa nilizozipata na jinsi nilivyokutana naye, ni dhahiri shahiri kuwa Sengo ni mchawi.
Hilo mbona nalijua. Hata sababu za yeye kujiunga kwenye uchawi nazijua pia, ila anajisumbua.
Wataka kuniambia waijua sababu ya yeye kujiunga na uchawi?
Naijua sana tu, ila amekosa njia ya kuingilia. Yeye mlango wa kuingilia kautumia kutokea.
Unajua kama alifanya hivyo kwa ajili yako, lolote linaweza kukukuta. Unajua, kwa sababu wachawi huwa wana visasi vibaya sana. Kwa hiyo kaa naye mbali.
Nikae naye mbali mara ngapi? Mimi sasa hivi sitaki mawasiliano naye ya aina yoyote. Yeye ana maisha yake na mimi na maisha yangu.
Basi sawa, ni ujumbe tu nimekufikishia.
Sawa, nimekuelewa.
Narabuku chizwe.
Ni mara ngapi nimekuonya lakini hautaki kunisikia? Mambo akisha kufika huko shingoni unakuja hapa haraka haraka mbio mbio. Kwa nini?
Sio kama yamenishinda, la hasha, ila tu nimeacha baada ya kukumbuka maneno yako kwamba sifai kushindana na kila mtu.
Sengo, ina maana unaniona mimi ni mjinga, si ndio? Nimeona kila kitu. Tena nimeshuhudia unataka kutumia nguvu yako ya ziada. Na kama ungefanya hivyo, ulikuwa unapoteza sifa ya kuwa mchawi kwenye chama chetu.
Kwa nini? Wakati mimi nilikuwa nataka tu nimfunze adabu, maana najiona ananiweza sana.
Kumfunza adabu sio? Basi rudi ukamfundisha hiyo adabu ambayo unaisema hapa.
Yule ni mtoto mdogo sana na kwangu asumbui. Mimi ndio Simba, Simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, mfalme wa vita. Yule ni kunguni tu kwangu, ila kuna ka timing kadogo tu nilikakosa.
Timing sio? Basi huyu hapo nyuma muonyeshe nione adabu.
Mama! Wewe.
Mdomo mwingi, kamdomo kamekutoka, lakini maajabu huna. Tuliza komwe hilo, upate mafunzo ya kinifu. Kwenye uchawi kuna siri kubwa sana. Usipozijua hauwezi kuwa fiti. Tunaelewana?
Sasa kwa nini sasa usinifunze hizo siri mapema? Nipe hizo siri mapema. Unajua mimi nataka nifanye mshenyento mmoja tu. Mmoja tu uwe mfano wa kuigwa. Wausimulie kizazi na kizazi.
We malaika wa shari, tulize hilo komwe na arabu.
Acha! Usiokote hiyo hirizi.
Ni nini?
Kakoso, Sengo ana vita kubwa sana na wewe, na unahitajika kuwa makini sana juu ya ulichomfanyia.
Vita. Kivipi yani?
Ina maana umeshasahau ugomvi wako mkubwa na Sengo juu ya mwanamke wako?
Vipi bro? Mbona tuangalia sana, kuna shida?
Wanda, huu ni nani? Na kwa nini mko hapa?
He? We vipi? Huyu ni mchumba wangu.
Na mimi?
Na wewe nini? Dave. Huyu ndo yule mwanaume ambaye nilikwambia anaitwa Sengo. Amekuwa akinisumbua kwa muda mrefu sana. Amekuwa hataki hata kunielewa.
Oya bro. Siku zote mtoto wa kiume huwa alili mapenzi. Mwanamke ameshakukataa. Nenda basi kutafuta wanaume wenzako huko.
Wanda, wewe jamaa kwani ulikuwa naye kwenye mahusiano?
Ndiyo, alikuwa mpenzi wangu, ila mi niliachana naye baada ya kuwa na tabia zake mbaya. Mi kwa sasa nakupenda wewe.
Asante kwa kunichagua. Nimekumbuka.
Yupo kwenye kisasi kikubwa sana na wewe. Unatakiwa kuwa makini sana kwa baadhi ya mambo.
Ina maana Sengo ameniendea kwa mganga kisa mwanamke wake, na lengo lake kubwa sasa ni nini juu yangu?
Sio amekwendea kwa mganga. Sengo kwa sasa ni mchawi.
Katikati ya giza inapiga lakini haijui.
Ah, toba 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 toba, kiuno changu mama we. Ah, sharara. Ah, kumbe kuna kenge kaingia ngomani. Basi acha tuicheze anavyotaka.
Ewe Fisadi Kiwembe, hasidi wa roho za watu, nakupa onyo, achana na huo mchezo wako uliokufanya ukaingia kwenye uchawi. La sivyo basi nitaingia kwenye vita kali sana na wewe.
Ah, kumbe kibibi cha Tulini unijui vizuri eh? Umjui vizuri malaika wa shari.
Katikati ya
Simba la Masimba Sengo, Simba, Simba la Masimba Sengo.
Unachokitafuta kwa Simba la Masimba Sengo, basi utakipata. Ngoja nikwambie tu, hii ngoma huwa wachezaji watoto wa kike. Hii ngoma wanacheza watu wenye mikia peke yake.
Wewe panya mweusi, sasa kama unataka kujua, hii ngoma inachezwa na jinsia zote. Ingia kati, uipige, yani uifumue vile unavyoweza, itoe sauti, kisha utaona jinsi inavyochezwa kisawasawa. We bado mdogo sana, we bado mdogo sana, usijaribu kujidanganya.
Asharara. Ni kweli mimi ni mtoto mdogo, mtoto mdogo sana, lakini udogo wangu ni wa umbo tu, sio wa vitendo. Na kama utahitaji nikuonyeshe vitendo vyangu vina ukubwa kiasi gani, basi wewe endelea tu kunifatafata, endelea, utamjua vizuri malaika wa shari, Simba la Masimba Sengo. Asharara.
Naitwa Pude. Pude ipembelia mbogo ikina bagoloji. Nyanda huku kina na kugolole.
Hii ni salamu tu. Taarifa kamili itakujia hivi punde.
Na kama umenitukana kilugha, basi mwenyewe. Na unitishi mimi kwa kilugha chako. Endelea tu kumfatafata Simba la Masimba Sengo, utanijua vizuri mimi ni nani. Hivi aka kabibi kanajiamini nini hasa? Kanajionaje mpaka kanafuatilia nyendo zangu? Asharara. Huyu nisivyomvalia vizuri kibwebwe huyu atanipanda kichwani na ataharibu mipango yangu yote. Sasa atanijua mimi ni nani. Naitwa Simba. Simba la Masimba Sengo, mzee wa mishenyento, malaika wa shari. Asharara.
Alidai aliyeweka ile ilizi. Nini hasa ilikuwa ni lengo lake?
Hakusema sababu ni nini, lakini kwa maelezo yake inaonekana kwamba lengo la Sengo ni kunizuru, na inavyoonekana ni kwamba hakuridhika na maamuzi yako ya wewe kuachana naye.
Naomba uniruhusu nikaongee naye, maana nisipoongea naye anaweza kufanya jambo lolote la kutuzuru.
Hapana. Unahisi kwamba wewe kwenda kuzungumza naye ndio kunaweza kubadilisha msimamo wake?
Sidhani, ila walau ajue kwamba anachotaka kukifanya tunakijua.
Mimi sidhani kama kuna haja ya wewe kwenda kuzungumza naye. Yule ni mwanaume mwenzangu, acha nijue mimi nitadili naye vipi.
Sengo ni mdhaifu sana akiongea na mimi. Kwa hiyo mimi naomba uniruhusu niongee naye. Kuwa na amani. Vipi, kwani uniamini?
Kwa nini?
Naona tu mapokeo yako ulivyopokea baada ya kukwambia nikaongee naye.
Yaani niwe na mashaka na wewe kwenye upande upi? Sijaona tu umuhimu wa wewe kuweza kwenda kuzungumza na Sengo. Ndio maana nikasema hilo jambo niachie mimi.
Sawa.
Muleka Muzinda. Muzinda. Muleka Muzinda. Muzinda. Muzinda nda. Muleka Muzinda. Muzinda. Muleka Muzinda. Muzinda. Mwadiradira. Muleka Muzinda.